Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mada yetu ambayo inayosema hivi: kubomoa misingi ya kifamilia. Tulikuwa tukizungumza juu ya familia na leo tunaendelea na mada ambayo inasema kubomoa misingi ya kifamilia. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati ama Deutéronome chapitre 28 3 jusqu'à 13 ou au-delà des 13, la Bible nous dit ceci, que nous serons bénis lorsque nous respectons les commandements, ama tutabarikiwa wakati tunashika amri za Mungu mpaka kizazi cha kwanza, cha pili, hata cha 1000 ama 1000 generation, lakini tutalainiwa mpaka kizazi cha nne kama hatufanye nini? Hatutii maagizo ya Mungu. Hapa ndio tuko tunazungumza sana juu ya mambo ya, na leo ndaendelesha mada ambayo tulikuwa nayo ya kubomoa misingi ya kifamilia. Nilisema namna gani ya kwanza ya kubomoa hiyo mambo. Tukasema kitu cha kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kitu cha kwanza Yesu atakuwa baba, atakuwa mama, atakuwa damu, na utatembea na damu ya Yesu. Shida ya kabambi sana, unaweza omba, unafunga, unafanya mambo mengi, lakini deliverance haifanyiki. Kwa nini? Kwa kuwa misingi ikisimama, ufungulivu wa maisha haionekani, ufungulivu haionekani, wokovu haionekani kwa mtu ambaye anabeba misingi. Misingi inatuma hatufunguliwe. Utakutana namna gani? Sasa namna gani utajua kama familia yako muna misingi? Tukasema utakutana mabaya yote au vitu vyote vinafananana. Mulikuwa na kitu kikiko kama vile huyu alikufa miaka fulani na huyu anakufa miaka fulani na huyu anakufa na miaka fulani. Mama hakuolewaka, baba hakuowaka, nyi wote mko, tate hakuolewaka kwanza, na anazala batoto nabo habataolewa. Unakuwa nakutana uko unapata mahabari za ndoa, lakini ndoa haitafanyika. Juu ya nini? Wakati ambapo uko nalomba ndoa na kwenu hawakulungaka, utakuwa unajikaza sana. Sa garso anakuambia ndakuoa, vitu vinaharibika. Ni juu ya nini? Kwa kuwa misingi iko pale, iko naleta ile mambo na unaokoka sana kweli, unajikaza, unaokoka, unatabiri, unajazwa na ubiri, unafanya mambo yote, lakini kwa kuwa kwenu hakuna mwanaendeleaka, unaishi maisha ya mubaya. Ile itatuma mambo yako haiendelee. Tunaendelea, utakutana hamupenye mubitu ama hamuendeleake. Nyi wote ni muko na maisha moya ya kuuzisha masoja, nyi wote mwenye nauzishaka vya mingi vya dire sana, yo anauzishaka chakula makuku, na ile makuku haiendeleake na kuwa na aishi na kufa. Unakuwa najiuliza tulishaka kufa nini? Haiko kukufa, lakini vye viko vinatuma ni misingi, kwa kuwa na tate hakupataka na baba wa kukuzala hakupataka, na wewe unashikaza unaanza uzisha lenga vinashindikana, unaingia masoja vinashindikana, unasema mwe niingie mchakula ya makuku, na ya makuku nayo pahali viendelee nayo vinaomba tu. Ni juu ya nini? Kwa kuwa kweni weye hakuna mwenye alikutengenezea vitu. Unakutana vile vitu vinatoka na nini? Vinatoka wakati ambapo baba anenda kumadawa, anavunja sheria ile misingi ya kwenda kumadawa, anapana kizazi na kizazi kinakosa kuendelea. Nikaongea nikasema juu hivi vyote viishe, njo tukasema ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ya pili, kujua tumefungwa wapi. Hawezi bomola vyenye haujui. Tu dois d'abord regarder dans ta famille, ama unapaswa angalia mfamilia yako, nini yenye haendakeka mjamaa yetu. Mbona shi wote tunakufana masida inatoka wapi? Shi wote tunakufana njala inatoka wapi?
Shibote hatulungake, inatoka wapi? Nani ambaye iko chanzo cha hii vitu viendelee? Tate yangu kamema alikuwa pastera, lakini alikufaka na alishaoa mara 10. Tate yangu kamema aliendeleaka akafanya vyote, lakini mwisho akafanya nini? Inabidi ujue nini ambayo kwanza ni kujua kwetu tunatoka biko hae. Watu wa mingi mwa hii dunia wanashika watu mihali. Oh, warafiki baliniloga, bandugu baliniloga, bashangazi baliniloga. Kwanza shanga mbele akuloge, ulitoka wapi? Jamaa yako ni gani? Jamaa yako mko wae? Mnapatani? Uko unasema ndaenda Dubai na mwenye huko naye hakwenda hata kitu kukuhemea. Nuke baba yako alizaliwa Birere, akakomalia Birere, akanao kaolewa na unaolewa nawe Goma, kisha uko nawaza sote enda Kampala. Tate naye alikuwa kana natengeneza mandale nawe sasa, so naona kazi inashindikana, uko licencié mais licencié mu mandale. Sasa tutaanza tengeneza nawe mandale juu ya nini? Uko na risi misingi ya kijamaa. Inabidi kwanza mbele ya kuanza kitu inabidi nijue ni wapi ambapo nilifu. Réussite ya kwanza ni kujua wapi kwenye mimi natoka, ni wapi nilipata ni wapi kwenye njo réussite ya pili. Ya kwanza ni kumwamini, ya pili ni kujua mjamaa yangu nini yenye natoka hako. Eske tunasomaka na tukisoma tunapatani shibote ni balicenciés munini? Sasa huo mwenye alisale mu santé publique, musijue mu informatique, mu économie, munini. Tate naye kamema aliwezaka ku masomo, lakini hakuna kazi alitumikaka yenye aliwezaka sana ni kusukuma charrette. Weye na weye unapaliza masomo na charrette, wewe hautapata, unaanza sukuma chukudu na chukudua, hautapata kitu. Ni juu ya nini? Hakuna, hamtumikaki. Na wakati tate naye alikufa na baba yako kameme naye akasema alitumika, kumbe alitumika yeye alianza anaenda kushinda ku chantier, iko nasukuma brouette ya kuleta mchanga juu baba yeye tate yako yeye alikuwa nasukuma charrette, yeye anaanza sukuma brouette, na wewe kesho unaanza sukuma chukudua seo hakukwe sometie. Ni juu ya nini? Nyi wote mko munaenda ishile maisha moya hivi yenye natafanana saa ya vile tu. Sasa ile yote inabidi kwanza ujue ni wapi kwenye mnatoka. Eske nyi wote mko bacharretiers? Mama yangu alinikomalisha kameme, akanikomalisha muvile, na mi kameme ifo na mi nianze uzisha, unaanza uzisha mboga buchungu au mamiranda manini. Ni kazi yetu ilitukomalishaka. Uko licencié sasa unakuwa licencié mu miranda. Juu ya nini? Bie biko tu ni shida ya kabambi uko nayo, kwa kuwa hauyagundua wapi kwenye watu wa mingi wanashika watu mihali, oh, walituloga. Sijue kwanza kwenu mnakuwa uko unashika garçon watu bali, huyu ni garçon vraiment ananikatala. Kwenu wanaoana nini? Sana kwa kuambia sio nonda kuoa, lakini niko na mbuzi moya. Sio anasema kwa jina la Yesu. Haiko bia kwa jina la Yesu. Kwanza yeye mwana kusaidia juu tate hawakumebaka hako mbuzi. Mama yako yeye hawakumebaka hako hata dende. Kisha wewe banakuleta hako mbuzi moya. Pale usema se Mungu ananikumbuka juu moya na mimi naanza moya, tuanzie pale. Ona sema ndugu, kesho iko nanilambia iko na mbuzi moya, haiko hata ng'ombe, ni mbuzi. Ni juu ya nini? Misingi iko na kukokota mwa vile tu vya mubaya, mwa vile vya mubaya. No, exemple moya, siku moya niko na engager watu mukazi, niko na papa mwana kuya na shoka. Ananiambia, "Papa, na mimi niengager kwa kuwa mie niko najua kazi. Mwa hii kazi yako na mimi ndakuwa napasula makuni." Namuuliza, "Asa mwa hii Goma unafaa kazi gani?" Sasa ni kazi yetu, tate alituachiaka na tate yangu alikuwa anakata makuni na mimi njoo mimi najua sana. Unatumbukia vya vile, unakutana sasa wengine kweli kama nalomba kazi ya mzuri, mimi wewe uko nalomba nini? Uko nalomba kazi ya kupasula makuni. Ndio unakutana mtu yuko anatembea mu ville yote na nini? Anatembea mu ville na shoka, sasa iko natafuta Kwenye atakata miti kwenye hakutafuta ase niishi tu na watoto. So nauliza papa alienda wapi? Alienda mkazi, kazi gani? Yakata maskuni. Kumbe haiko yeye ndio iko nakata makuni, mwe iko nakata makuni ni tate mwenye alimwachia ile kitu, anaishi papa yako, na wewe unasoma unakuwa licencié, licencié walikutosha hapa, bana kwenda bana kwa waende uende soma nisona soka, narudia kusoma au unakosa kazi, unasema kameme pia alikuwa na shoka yake na mimi kameme niende. Unaenda unatoka hapa unaenda Bunyakiri kwanza kata miti asebo tashi tunakuwa mwa ile miti unatengeneza makala hapo, kutengeneza makala unafika Mgoma wala unafika Bukavu, unaanza uzisha makala naomba, unaenda bakia wapi? Kule Kalonge njoko utaenda sasa kukatia yako makuni. Asante baba yangu alishaenda wapi? Alishaenda kukazi wapi? Kukata makuni. Lisansi ya munini mwalienda somea ende kuna India, anaenda India kusoma, lakini anarudia na shoka ya kukata makuni wapi? Ya kukata makuni Kalonge. Na unaanza sema si vrema vinaendeka, haiko vya vrema. Je, vinatuma tu ni nini? Ni misingi walijenga ya kukata makuni, njo watu wa mingi wanateseka, wanajiuliza nini. Sasa acha leo nikwambie, ukijua wapi ambapo unafungiwa, usifanye vya kuomba. Jua ya kwamba tafuta kwanza Yesu, apre kumtafuta Yesu jua ni kwetu wanaendaka vinakuwaka. Wakati utajua utaanza ingine siku ingine, siku ya pili ya tatu, na kujulisha namna gani ya kutoka mwa ile misingi ya kufananana, mwa ile misingi ambayo ya kukata makuni, namna gani utafanya ili upate kupenya katika maisha, upate kuendelea katika maisha. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Mungu wangu na Baba yangu, kila yote ambaye atakaposikia mafundisho haya, ambaye anafungwa na misingi ya jamaa, ambayo mambo yake haiendeke, anaponisikia e Baba, apate kubadilika, na wale wote ambao wanaishi maisha mabaya, acha waishi maisha mazuri. Mwezi huu wa sita iwe mwezi wa reconstitution, mwezi ambao wa restauration, mwezi wa kujengwa upya, apate kuishi baraka na furaha ambayo aliyeishi aliyotoka ndani mtumbo ya mama yake. Nashukuru Mungu kwa maana umenisikia, na kila atakayenisikia najua atakuwa delivery kupitia mafundisho haya, kupitia uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.